What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am just home. Niko nyumbani. I'll say that today I was free, so I decided to just stay around, and I have been online the entire day. Kuangalia tu watu wanaongea nini, though I also did a lot of sleeping just to relax my body as it is required. Sawa sawa. So we are here. I'm here at home. I am just chilling. This is my compound as you always see. Hata mtu aliniambia sasa inafaa niweke perimeter wall. Yes, nitakuwa naiweka. I think that is in plans. We will be putting a perimeter wall. Unaona sasa ukitokea huku, this is always my entrance. Na haina gates, haina nini. But on this side nilipanda hii kayaba na iko at least imeshika vizuri, ukiangalia vizuri mambo ndio hiyo, nyumba yangu iko pale. Ukiangalia huwa tuna advise watu mambo ya kununua mabati, watu wanafikiria ni jokes. Maybe just an update on how that company has managed to come for rangi ya mabati yao, but I also don't blame them, wale watu wanajipanga. This is Royal Mabati by the way. Acha nisema hata wakinishitaki si ni yao, si wakikuja wataangalia waone ni yao. Those people who want cheap iron sheets, I think you can go ahead and buy. You will be joining me soon. You can see the company has successfully come for its paint, ile ya mabati. But I also don't blame them because for real, when I went to that company, I went to buy iron sheets. Si kuenda kununua rangi. So rangi walinipea tu kama bonus na imeenda sasa. That is my roof. It's very amazing. So the place is nice. You look at this place, imetulia vizuri, the green and everything, it's just amazing. This is one of the reasons I was online today and I saw huyu jamaa anaitwa nani? I think I have been just watching him there. Nitakuwa nawaambia nakuanga, I think yeye ana deal na mambo ya pesa sana. Alikuwa anasema you should not try building at home, yaani usisumbukane ati unajenga nyumbani. But if I were you, I will consider building at home kwa sababu kujenga nyumbani ni tamu. Unaona ako ka compound, kama hii nyumba ingekuwa hapa, hii compound haingekuwa hivi. Ukiangalia hivi, look at that compound. Mimi mwenyewe unaweza ona pale kiti hapo mahali gari iko, that is where my resting. Nikiwa niko hapa masaa kama hii, jua sasa imewaka huku hivi, I come there or I can sit here. Pia hapa kuna enough shade, but here, hapa ndio napenda sana. You look at this, it is always amazing. Look, the green is here. Niko hapa na rafiki yangu hapa, ako hapa. I think we can listen to what this jamaa was saying so that I can talk. Mimi naweza peana maoni yangu. Yes, I'm not in financial field, but people in financial field always make things look like ukijenga nyumbani. Oh, here he is.
Mshahara sana. Usijenge kwako na mshahara sana sana, uende ukope loan na mshahara wako uwe utakatwa kwa mshahara, then hiyo loan uende ujenge kwako. My friend, utalia, utaona shida. It's not a good financial move.
So that is him. Mnasikia ako na advice mzuri by the way. Ukisikiza na unataka bangi yako ikuwe nono, I think that is one of the best advice unaweza fuata, kwa sababu kweli kama wewe maisha yako ni ile nikuwe na pesa, kujenga nyumbani hai make sense, ama kujenga home, yani mahali unaweza rudi kama kimekauka na useme I am back home. I think that is one of the best advice. Kama uko nje inakuwa tamu zaidi, lakini to me I have a different view because people always have different views on everything, and I am one of those people because to me the reason why I always say that building home is one of the best move that you can ever do Yes, I understand the financial strain, but yes, you hear him talking about mambo ya mtu kuchukua loan, ajenge home, ama ufanye nini. You know, if you get to understand why someone will take a loan to build at home, utaelewa watu wengi wanaamua kuendea loan kufanya kitu. Hata hizi magari kuna watu wanachukua na loan. Kwa nini mtu aenda achukue loan anunue gari? Kwa sababu getting this money in bulk inakuanga changamoto sana, kwa sababu kuna mtu utapata mtu hajawahi hajajenga home na hajachukua loan, lakini maisha yake bado ni ya tabu tu, mpaka ule mwenye amechukua loan na akajenga nyumbani ako tu sawa. Kwa sababu for me, even people used to tell me nikianza kujenga this house, when I started building this house, people were like, "Ah, sasa unakimbilia nini kujenga?" But I can tell you for free that there is a certain fulfillment that exists when you have a place to call home. You see now, niko tu na rafiki yangu hapa amekuja kunitembelea hapa nyumbani, si ndio? The ambience here and everything, I'm away from that noise in the city, kana kupatia certain fulfillment, sawa sawa. And also, I'm sorry to say this, but suppose things turn to be tough tomorrow, I have a place I will run with my children na family, na nikuje niwaambie tukae hapa, tuko na aka kashamba ketu hapa, tunaweza lima mboga hapa, nini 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 nini, tukianza kujitafuta, tukijitafuta, sawa sawa. So unapata when you have a place called home, you have heard him saying you are at 43, yes, umejenga, uko na kwako na unaelekea retire. Now I want to ask you a question, maybe if you are watching this. Imagine wewe hukuchukua loan. So it means you didn't make that move ya kwenda kununua mahali ama kujenga nyumbani. Uko unaenda kuretire, kwa sababu most people utapata mtu anaenda kuretire, hiyo pesa hana, kwa sababu si ati mtu akichukua loan kuna kuanga na venye kama umechukua loan na umefanyia kitu yenye unaweza angalia useme, "Ah, hii nimefanya hii na ile pesa." Unashinda mtu mwenye ako na hiyo, mtu mwenye anapata mshahara yake kila siku yote, kwa sababu nayo pesa venye mimi huwa nawaambia, I always advise people and tell them that money knows problem. Pesa inajua shida, na kama uamini hiki tunakuambia leo, enda tafuta pesa tu kidogo leo, kuwa na 100K kwa akaunti yako, utapata simu sijui nyumbani. Kwanza watu wako employed, they will agree with me on this. Unakaanga tu kidogo, mshahara sasa inaelekea next week, unapata sijui mtoto amevunjika shingo, ng'ombe yenu imevunjika mguu, inafaa itibiwe, matanga iko area, inafaa ufanye ka contribution, nini iko wapi, inafaa ukuwa unafanya. So unapata pesa inajuanga shida, na ukishakuwa nayo uto tushida tunajitokeza. Sasa mimi niko na swali, si ati napinga huyo jamaa, anasema vizuri sana, lakini kama umechukua loan yako vizuri na umejenga nyumbani, sisemi mtu aende achukue loan ajenge nyumbani, but literally it's just trying to say that ukikuwa na pesa usikimbie kwenda kujenga. Sasa mimi niko na swali,